You've seen the brand new The Bag promo. So they have a safari edition. Wewe.
Mpaka nikashangaa hii bag, eh? Lazima nipate the bag ndo niko huko hapa, like juu vile inakaa kaa una bag hautoshi.
Mimi sijaiona video ikifanyiwa video promo.
Eh? Boss. Kwanza hata nikasema nikaona sijui ni pajama, sijui nini na wanaenda kwa huko kwa Mara.
Kuna pajamas kwa Masai Mara.
Mi pajama na kwa Mara sijui kai inaingiana, but I mean wanyama ni wanyama. Eh?
I'm just trying to think wale wanaume wataenda watavaa nini?
Na ukidunga pajama, unajua ukidunga pajama bash kama hizo, na unakuwa exposed mbaya kama mwanaume.
Short. Naangalia.
Unakumbuka ukiwa daro mmoja akikuita wewe hebu kuja ufanye hii kitu, hutaki kusimama, heri uende na desk.
Hautaki kusimama.
Watu wadunge pajama the own risk.
Umeweka hema. But anyway, man, Canada niliona mpaka Asia dameko hapo. Ali fresh nikasema okay.
Mambo huko ni noma sana. Mimi nilikuwa nasema pale ni vile hiyo siku nimeshikana kidogo.
Eh? Hata mimi ndio niko busy.
Ni vile niko busy tu yani, but.
Haya, DJ Jesse, tupatie the bag yetu hapa studio.
The Bag Girls have taken over the internet. What started as a simple DJ mix series has now turned into a cultural wave, and it's all thanks to the girls bringing the vibe, the energy, and the confidence. At number 5 is Sonia, whose charm and model-like presence caught everyone's attention. Triza follows at number 4, mysterious but unforgettable. At number 3, Tanya Kuto, already known online, went viral after fans couldn't stop asking who she was.
Who is this? Huu ni nani? Fuck. Huu ni nani guys? Huu ni nani? Huu ni nani?
In second place, Mo Aisha, strong, stunning, and full of personality. She's become the heart of the mix. And finally, Nicole Kanaiza, crowned the queen of good vibes. Fans can't get enough of her.
Mausiku kama kawa ni maform zitajipa, sema wapi kuna shida kasavera ama anaweza piga.
These girls have become the faces everyone's talking about online. Subscribe for more scoops on Kenya's rising stars.
Mimi kuna watu lazima niwaone kwenye bag. Nimeona edition 7 imetokea. A big shout out to DJ Festa. His mix was so so different and I loved that because there's the tendency of seeing the vibe of a place and wanting to meet the vibe. But Festa alikuja na vibe tofauti. His playlist was curated so well. And of course ungetel uni DJ ameangalia macrate zake vizuri, amezisakasaka. Lakini my favorites hawakuwa kwenye the bag. Moesha alikuwa wapi hakuwa kwa the bag? Unajua the bag bila Moesha na umdengeza na kwanga amekaa hapa kando ya DJ anajua kila song. Cause mimi niliona aliingia almost ilikuwa minute ngapi, alafu baadaye sasa akatoka. The bag bila hao wawili wasiwahi kosa. Every other lady on the bag is absolutely gorgeous, absolutely beautiful. Mi sijui wanakaaga Nairobi gani kwa sababu mi sionani nao mapainting anywhere I go, but they are all so gorgeous. But of course, a big shout out to how they're shaping the industry, by the way. They're doing an amazing job and wanatufanya tu anticipate kitu. Hakuna venye tunangojea the bag ni kaa tunangojea movie. Unaona vile movie inaendanga kupremiere unangojea, ama unangojea the bag nikawa tunangojea Super Bowl bana. A big shout out to them. But DJ Festa, that was amazing. Lakini muangazie hilo swala letu la hao mababy girl wawili wasiwahi kosa. Moesha, hata ukiwa mgonjwa tuambie, tutapostpone the bag to a later date where you are available because you have to be here. Na ule mdengezi wetu wa malyrics zote. Na this time alikuwa na kafiti na hiyo dress ya Tiger.
Hot 96.
Kama kuna dem yoyote anapanga kuenda the bag, this is one thing I'm going to tell you. Na unajua unataka kwenda kusimama pale front line. One, make sure uko na sura. Kama una sura, kuwa na majeki. Kama una majeki, jua lyrics. Sawa? If you don't have any of those three, please usisimame front line. Usisimame front line. Because this men will eat you alive. They will make you regret why you went there. They will eat you alive. Ay, ay, ay.
Mimi naambia watu wa the bag, tunataka the suitcase, the briefcase for the girlies. The men are enjoying.
Wanaume ambao wako na misuli tinginya miraba minne tuzione hivi hivi everywhere.
Miraba minne. Yeah. Unajua wanaume wanaenjoy kuangalia eye candy. All girls are beautiful on the bag. Mtutafutie wanaume kaa nane wametosha tu.
Alafu a female DJ.
DJ ni DJ Malaika, ni DJ Piera Makena, DJ Lizni, alafu sasa hapo hapo all around. Wamezunguka.
Hata sisi tukae tu chini tukue tu like wow.
Yeah. Yeah. Bas, ni hiyo tumesema.
Hot 96.
Who is this? Huu ni nani? Fuck. Huu ni nani guys? Huu ni nani? Huu ni nani?
Hey. We, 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 we. Huyu ni nani? Wa, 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 wa. Ai. Wa, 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 wa. Rihanna. Wa, wa, wa. Ai, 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 ai. Kai. Sana. He, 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 he. Eh. Kai, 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 kai. Ai, ai, ai.
Najua iwahusu, but listen. The Bag edition 6. Hii ni peer pressure. Ni kama huwa mnachagua watu wanafanyanga lip combos, wenye wanavaanga hizi dresses za kuacha manyonyo nje. We kama huna human hair, usikanyage hapo. iPhone ni 13 and above. Mi na hii XR yangu, go back home. Unapewa tumbler, ne? Tatu. Kama unajuana na DJ, but it's lit. The bag, it's lit. Nimeimaliza kuiwatch leo. Nimemaliza hiyo mix yote. Haya ni tomboy, usiwe kanyaga hapo juu. Wewe vaa dress. Unaona tu anatoa manyonyo nje. Shikeni jaba.
Yes. On behalf of all Kenyan men, and we have agreed, and we are signing a petition, and the link is going around crazily and spreading widely. We've agreed that this lady should not appear ever again on the bag. And number two, we are asking the Mfuko. Watu Mfuko, tafadhali drop down this video tafadhali. Nick D, hii video iweze, because we are trying to build relationships outside here. It cannot be when we are making progress, then all of a sudden pop up, this video appears, and you look at this lady and you start asking yourself, sema ukweli, nani ataoa huyu demu yangu? Nani ataoa huyu demu yangu huyu akiendelea kutokea? We can't. This girl is breaking relationships and marriages. So we are sending a petition, tafadhali huyu msichana hii video itolewe na aache kuappear. The bag 6, huyu msichana square ndani ya mfuko, square. Hai.
Kuna macho zingine zinakuangalia unamwaga hadi self esteem, my friend. Ona hiyo macho wewe. Ona macho wewe.
Me, let me tell you the greatest fear right now in the internet. Nipake makeup, nieke wig, ninunue ticket, and then niende the bag. And then after the bag usha post, mtu anachukua kamera yake, anaenda anakurecord wewe hivi, wewe tu, alafu anapost TikTok akisema, "Sasa ona huyu, ati huyu hata jui wimbo, sasa anafanya nini hapo? Like huyu hata anakula mdomo, huyu anabo." At least appreciate the girl is pretty. At least appreciate the girl made effort. She's looking nice. Lakini Wakenya bana, machange kwa bullies sana. Nijikute.
So the bag chicks are trending right now. Hadi mwanaume wana come out, wengine wanakuja wanasema, "Oh, like those chicks are so pretty." And then comment section yote wanaume wote wengine wenye wanafuata hapo chini, they're like, "Oh, ati pretty, pretty with the sijui with tons of makeup on their faces and sijui and the wig that watoe kila kitu wakae natural." Hata wakikaa natural unajua bado huwezi wa afford.
You can't beat youth. Youth is priceless. Youth is everything. Those chicks are so young. Their tummies are still kwa mgongo. Whether they have kids or not, they look so fucking nice. And kitu ingine ni watu wajuange something about makeup and hair. First of all, kama hujui, like, it takes years. It took me years. It takes years to master even your face, like to do nice brows, because makeup keeps evolving every other time. And those chicks that ukiwaona, wengine hata they're doing UK body makeup, like that design. They look so nice. It takes years of practice to even do like good makeup on your face. And you can't also, hata pia like huwezi kaa vizuri na makeup kama like your face is not looking nice like naturally, because makeup is just to enhance. Men don't know that. If kama hawajajifanyia hizo makeup, it takes money to go get your makeup done, get your hair done. So I don't know what the issue here is. Hata sidhani hao ni broke men, because everyone gets broke at some point and you rise up again. I think they're just weak men. Weak men. Yani wanaume wanatafutanga tu place tu ya kudiss wanawake anywhere. You can't beat those chicks. They're so beautiful. They're so beautiful. They're so young and they're a vibe. Get over yourself.
Wacha niwaambie, nimetoka kuwatch episode 6 of The Bag na DJ Kim Nick D. Hao buddies wako hapo ni warembo mpaka nimeshindwa girlfriend yangu ulitoka wapi? Hiyo edition 6 ya The Bag by Kim Nick D, wasichana ni mabrowni kila mahali, mpaka nashangaa demu wangu nani atamuoa. Wewe ngoja nirekodi video. Sasa kuna jamaa hapa anasumbua sumbua hapa.
Eish, the bag, the bag jamani, the bag mnanimaliza jamani. Kwani the bag inabagua wasichana? Juu hao wasichana wanatoa wapi? This kind of girls. Eh? Sijai waona. Eish, the bag jamani. Ai. Ni sawa. Ni sawa, ni sawa.
Hi Kenyans, mi sina maneno mingi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila, yoni.